Naam, mtazamaji, kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni mmoja wa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kuvunja ukimya wake baada ya Ruto kuweza kumtumia maafisa wa polisi wengi zaidi ambao waliweza kuegezwa kando na lango lake kuu la kuweza kuingia na kutoka kwake Karen ili asije akaelekea maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Je, Mr. Kalonzo Musyoka ambaye ni mmoja wa viongozi wakuu katika muungano wa Azimio aliweza kusema kipi? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Ukipiga subscription mtazamaji, itakuwa ni jambo bora kabisa, kwani utakuwa umeweza kujikatia tikiti ya kuweza kujinyakulia habari zetu pindi tu tunapozi upload. Cha msingi tu ufinye subscription, kisha uweze kubonyeza notification, yani uweze kuturn on notification bell, alafu uweze kulike video na kuomba, kisha ukiguzwa unaweza ukaishare. Mtazamaji, karibu tuweze kusonga na kipindi ambapo mtazamaji unaendelea kucomment. Ingekuwa ni vizuri kabisa kama wewe ni kutoka +254 Kenya, mahala ambapo nipo, unaweza ukaniambia mkoa wako ama unatoka gatuzi lipi, yani kaunti gani. Kisha kama unatoka rubaa za kimataifa kama vile Marekani, Saudi Arabia, Dubai, Ethiopia, unaweza ukacomment mtazamaji, Tanzania, ili uweze ukatuambia tuweze kuona mahala ambapo tumeweza kufika. Stephen Kalonzo Musyoka ameweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya wake baada ya kuweza kuwekewa kizuizi cha nyumbani cha siku mbili, asije akaondoka wala kuingia. Yaani atakuwa anazunguka tu kwa compound yake kuweza kufanya kazi yake. Umeweza kuona mtazamaji? So Stephen Kalonzo Musyoka kwenye mahojiano ameweza kufichua kila kitu. Ukiweza kuona hapo, Kalonzo Musyoka breaks silence on house arrest. Umeweza kuona Wiper Party leader Kalonzo Musyoka on Friday, July 21st divulged more information about his alleged house arrest, which was previously announced by the opposition. Umeweza kuona, ameweza kuvunja ukimya na kuweza kuelezea zaidi kuhusiana na kizuizi cha nyumbani ambacho aliweza kuwekewa na serikali ya Bwana Ruto, ambayo haikuwa inataka muungano wa Azimio kuweza kuandaa maandamano ya amani ya kuweza kutetea gharama ya maisha iweze kuteremshwa. Mtazamaji, umeweza kuona. Kwa hivyo hii serikali haitaki tuweze kutetewa, wao wanataka waendelee kujitetea, wanataka waendelee kujipea kazi wao wenyewe. Umeweza kuona mtazamaji. According to the former vice president, a white Volkswagen was parked outside his current residency with approximately 7 officers monitoring his movement with the intention of arresting him. Umeweza kuona. Kalonzo anasema maafisa walikuwa wamejazwa, maafisa zaidi ya 7 walikuwa wamejazwa nje ya lango lake wakiwa wanaangalia angalia jinsi ambavyo anatembea, alafu akitoka tu hivi pap waweze kumtia ndani. Umeweza kuona mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa intention ya serikali. According to the former vice president, the police instructed his security team to warn him against leaving the premises lest he will be arrested arbitrarily. Yani waliweza kumuwekea kizuizi akiondoka, yani waliweza kuambia wale maafisa wake ambao wanachunga, unajua lazima Kalonzo akuwe na ulinzi. Wakamwambia kwamba ambia bosi wako asiondoke kutoka kwa hii compound, akitoka tu hivi pap tunamkamata. Umeweza kuona hiyo ndio ilikuwa ni maneno yao au watu wa UDA. Umeweza kuona. Former Prime Minister Raila Odinga on Friday, July 21st, confirmed that Kalonzo was detained and his movement restricted. However, the opposition sent National Assembly Minority Leader Opiyo Wandayi and embattled Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni to offer him support. Baada ya baba kuweza kufichua kwamba Kalonzo ameweza kufungiwa kwenye kizuizi cha nyumba, aliweza kutumwa Opiyo Wandayi pamoja na Jeremiah Kioni waweze kumuona, waweze kuona, waweze kuzungumza moja mbili tatu jinsi ambavyo watakuwa wanatekeleza mambo yao. Imagine huu ni utawala wa Bwana Ruto ambao umekuwa ukipiga mdomo, oh, kama mnataka kuenda maandamano ingia barabara, barabara hazijafungwa. Mnajifanya sijui mnabeba sufuria. Sasa hivi unaona vitu ambavyo wanafanya, wanawawekea maafisa kwa mlango wasije wakaondoka. Kumbe kazi ya hawa jamaa ni kupiga mdomo.
lakini kwa vitendo wanafanya vitu vingine tofauti. Umeweza kuona? In other developments, Kalonzo declined to reveal more information on his meeting with the diplomats at his current home. Kalonzo aliweza kukataa kabisa kuweza kuzungumzia swala iwapo aliweza kupatana na wajumbe kutoka Marekani pamoja na United Nations, ukipenda Umoja wa Kimataifa, ambao waliweza kuja hapa nchini angalau kuweza kuzungumzia masuala ya amani ili kuweza kuomba muungano wa Azimio waweze kuacha maandamano. Umeona? Reports had earlier alleged that representative of the United Nations, United States of America, European Union and Denmark visited the Azimio principal. However, the agenda of the meeting was not publicized, raising speculation that the parties may have discussed events centered around the nationwide protests. Walikataa kufichua kile ambacho waliweza kuzungumzia, lakini watu ambao wanahabari wa Kenya waliweza kudhania kwamba huenda waliweza kuzungumzia jinsi ambavyo wataweza kusitisha maandamano hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji, the brief meeting with the foreign envoys he urged worsened his predicaments as more police were deployed to his premises soon after they left. Unaona, Kalonzo anasema kwamba maafisa wa polisi waliweza kuongezwa zaidi baada ya wale watu kutoka nchi za ng'ambo ambao waliweza kumtembelea kufika, yani sooner as they left, yani baada ya kuweza kuondoka hivi maafisa wakajazwa wengi kabisa kwenye lango lake, kwa sababu huwezi ukajua kile ambacho waliweza kuzungumza. Umeweza kuona. He underscored that the protest will not only benefit Azimio la Umoja wa Kenya but the nation as whole. President William Samoei Ruto, he emphasized, must repeal the Financial Act and address concerns raised by Kenyans. Umeweza kuona. So Bwana Ruto anadhani kwamba maandamano yatakuja kubenefit watu wa Azimio peke yake. Bwana Ruto anadhani kwamba ama waandamanaji ama watu wa Ruto wanadhani kwamba maandamano ya Azimio yatakuja kubenefit Raila pamoja na wafuasi wake peke yake. Iwapo unga utaweza kupunguzwa leo, Wakenya wote wataweza kupata unga ambao umepunguzwa. Iwapo tax itapunguzwa leo, Wakenya wote watakuja kupata tax ambazo zimeweza kupunguzwa. Umeweza kuona. In fact, mtazamaji, kipindi hicho hicho ambacho Kalonzo Musyoka alikuwa anazungumza aliweza kutoa ujumbe fulani kuelekea kwa Wakenya kuhusiana na jinsi ambavyo alikuwa amekamatwa. Umeweza kuona mtazamaji, tuweze kupata sauti hiyo.
Get to establish what exactly is.
Been security issues in your home and you've been grounded. Can you tell us what exactly happened?
Yeah, on Wednesday, when we had the main demonstrations planned,
Mm-mm.
Subarus, about 6 Subaru vehicles came and made sure I didn't leave the house. They blocked and they stayed there for a very long time until they were sure the demonstrations were coming to an end. And then yesterday, they did a similar thing. But then I think they changed tactics. They were just going round. But it was clear they didn't want me to leave. And in fact, they came and told my people, Mwambie mzee asitoke. Mwambieni asitoke. So I think they also, some of them are sympathetic.
Were they allowing your family to come in or is just about you leaving?
Yeah, they didn't mind about anybody else coming in. Of course, we minimized when we realized this. There are not many people coming in. Of course, they withdrew the security on Tuesday, I think Wednesday morning. Yeah, so when the security was withdrawn, then that's when they brought in the Subarus. Yeah, and even today, they were there because it's the third day. But I want the country to know we're okay.
Everything is okay, including your family.
Yeah, we're okay. Yeah, our family and us and all of us are fine. Of course, it is not right psychologically to feel you can't leave your house. So it's really a combination of forced imprisonment and house arrest and all of that.
Were you by any chance given the charges, or rather, what were you arrested?
So, no. They wouldn't dare, I think, because they know there's nothing we have done.
Everything we have done is in accordance with our constitution, in accordance with the law of the land. Demonstrations are provided for under Article 37 of our Constitution, provided, and we have always been insisting to our people, our supporters, all Kenyans, in fact, I want to say across the board, not just Azimio, because the mistake the media is making sometimes is to say Azimio, whatever opposition rallies. These are not opposition. These are Kenyans who are feeling the terrible yoke of high cost of living. They can't afford food for their families, whether they are Azimio or Kenya Kwanza. So it's a whole nation. And I really must thank the Catholic bishops who came up very strongly on this issue. They said to repeal the controversial Finance Act, which has been suspended by the courts and which the regime continues to implement. So that's where we are.
I understand also you had a meeting with diplomats today. Was this also an issue which was addressed?
Well, I can't, we agreed with the diplomats it's supposed to be without media briefing, so allow me not to comment on that issue. But they came, the ambassadors came, and after they left, then they even brought in some other contingent of tear gassing policemen and others in a white Volkswagen, 7 of them. I think those are the ones who are detailed to make sure nikitoka tu wananishika.
Are you scared of whatever might happen to you, or rather your family too?
Tuko sawa, tumejiandaa, tumejiandaa. Kuna watu wenye mishale watu wana mishale yenye sumu. What do we do?
I hear you, sir. Thank you so much.
Thank you. Asante. Okay.
Umeweza kusikia mtazamaji, huyu alikuwa ni kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa anazungumza moja kwa moja na kituo kimoja hapa nchini. Umeweza kusikia aliweza kuelezea kwamba aliweza kupatana na wajumbe kutoka rubaa za kimataifa, ila wakaweza kuelewana kwamba asije akagawa information ambayo walikuwa waliweza kushare. Umeweza kusikia mtazamaji, vile vile akaweza kusema kwamba punde tu wale diplomats walipoondoka tu hivi, ama ukipenda wale wajumbe wa Marekani walipoondoka tu hivi, serikali ya Bwana Zakayo iliweza kuongeza maafisa wa polisi kwa wingi kabisa. Huenda waliweza kuhofia kwamba huenda Bwana Kalonzo Musyoka akaweza kuondoka. Anyway, mtazamaji, unalo wazo gani baada ya Kalonzo Musyoka kuweza kujitokeza moja kwa moja na kuweza kufichua situation jinsi ambavyo ilikuwa? Umeweza kusikia walianza mapema asubuhi kabisa Wednesday walipoambia walinzi wake kwamba ambia mzee, walipoambia walinzi wake kwamba ambia mzee asije akaondoka, kwa sababu akiondoka tu hivi kitamramba. Umeweza kuona, sijui wazo lako ni lipi mtazamaji, baada ya Kalonzo Musyoka kuweza kujitokeza na kuweza kuongea kinaga ubaga jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Wewe unaona kwamba utawala unatumia nguvu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba hamna maandamano ambayo yatakuwa yanaandaliwa hapa nchini, maandamano ya kuweza kuwatetea Wakenya. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kusema nasi. Narejea na mingi zaidi mtazamaji, jina langu nafahamika kama Mr. Goit. Ukipiga subscription utakuwa umechangia kabisa kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja ambacho kinajitahidi kuweza kukupea habari ambazo zimeweza kuhakikishwa, habari ambazo ziko mpaka na evidence. Unaona kwa skrini yako nikisoma na unasoma. Jina langu ni Mr. Goit, usicheze mbali. Bye bye.